Emurua Dikirr ni Kenya. Riggy G ni Mkenya. Mimi kuna wafuasi pale zaidi ya 20,000 wameniita Emurua Dikirr tarehe 21. So Kasongo, nakwambia kama unataka kupanga nipigwe, endelea upange. Wakalenjin wa Kipsigis wameniambia nifike huko, watanilinda, nitafanya mkutano na nimalize.
Haya, watu ya Lorigangari, hapa Lorigangari, munasemaje? Ate munasemaje? Narok East munasemaje? Hapa ni one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, mwizi ya mashamba ya Masai. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende? Bas.
Shamba Iwaso Kidong, Kasongo na Aramat wamenyakua, Wamasai wamekosa mashamba, wala vijana wanafanya mchanga. Aramat anamwambia Kasongo afukuzwe. Huyu Aramat amefukuza, amegeuka watu ya nyumbani, ameshikana na Kasongo kuhangaisha Wamasai, kuhangaisha watu ya Narok East. Na ndio nimekuja hapa leo tusaidiane, Aramat aende nyumbani asubuhi mapema. Harambee! Aramat aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Si amegeuka nyinyi? Kuna kitu ameletea nyinyi kutoka kwa Kasongo? Si anakula peke yake? Ati anasema akikula nyinyi mumekula. Kuna kitu mumekula? Mambo ya masomo hapa ameingilia mashule.
Wewe ushaisikia Aramat ameongea kwa bunge? Miaka 15 na Iregiangare iko na maji. Aramat aende asiende? Aende asiende? Ati anajipiga kifua ati atapata kura ya Wakikuyu. Kwa Gikuyu megũkũ. Aramat githĩ ndũĩ nĩ mũkora. Mũmũcagũrĩte maita matatũ nĩguo. Rita rĩrĩ rĩ, ithuĩ tiwe watwarire Rigathi mũciĩ. Aramat no nginya agathiĩ gĩthurano gĩa 2027. Na mbunge wetu atakuwa akiitwa Alfred Keliolare Ole Pariken. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wangapi wanasema Ole Pariken, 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 Pariken? Ya pili, mimi nawauliza, anasema yeye ni rafiki ya Kasongo, si ni kweli? Kama yeye ni rafiki ya Kasongo, wafo kuko na stima? Kuko na stima? Vijiji mingi za Narok East ziko na stima. Aende asiende? Aende asiende? Na kwa sababu anapenda Kasongo sana, Ken Aramat, si aende amuosheage vyombo huko kwake nyumbani? Wangapi wanaenda? Aende oshe vyombo, aende oshe vyombo. Si yeye ni mfanyikazi wa Kasongo? Anawafanyia nyinyi kazi gani? Kuna kazi anawafanyia? Si amejaa madharau na kiburi? Ataenda ama aendi? Wangapi wanasema Aramat nyumbani, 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 Ken Aramat? Ya mwisho nikimalizia, hii Narok East ni constituency ya maana sana. Inahitaji rais ambaye anajua hapa kuko na wakulima, rais ambaye anajua hapa kuna wafugaji, rais ambaye anajua kuna shamba ya Kedong na Kasongo anaweza pita naye. Si lazima tuwe na mtu tunaamini. Nyinyi mkipima Rigathi anawezana na Kasongo? Anawezana na yeye? Si amemkanyagia break? Si tuinue Riggy G? Riggy G akuwe rais, rais, rais wa Jamhuri ya Kenya. Tumuinue. Wangapi wanasema kura kwa Rigathi Gachagua? Watu wa Narok East, mimi niko na swali moja. Huyu Kasongo amekuwa na kiburi ya kututusi mpaka anasema sisi ni wajinga, si ni kweli? Mimi nataka niwaulize leo, ukipewa Kalonzo Musyoka hapa na upewe mtu anaitwa Kasongo, utachagua nani kwa debe? Utachagua nani? Na ukipewa mtu anaitwa Sifuna hapa na upewe mtu anaitwa Kasongo, utachagua nani? Na ukipewa Riggy G hapa na upewe mtu anaitwa Kasongo, kura utapeleka kwa nani? Mko na hakika? Ya mwisho kabisa, Ukikuta kwa debe ni kondoo na Kasongo, utachagua nani? Hapana, hamjashika hiyo swali. Ukienda kwa debe ukute ni kondoo na Kasongo William Samoei Ruto, mtachagua nani? Wangapi wanasema kondoo, kondoo, kondoo? Kasongo aende asiende? Ni mwizi sio mwizi? Nikimaliza nataka niseme kwa Waziri Kipchumba Murkomen, juzi nimekusikia ukisema ati 2027 tukipiga kura tuende nyumbani, hatuwezi linda kura. Sasa watu wa Narok East, nyinyi mnafunzwa kulinda kura yenu? Mnafunzwa kulinda kura? Nataka tuambie Kipchumba Murkomen, 2027 tarehe 10 mwezi wa 8 tutaenda kwa polling station. Tutapigia Alfred Keliolare akuwe mbunge, tutapigia Riggy G akuwe rais, na hatutaenda nyumbani, tutakaa mpaka kura ihesabiwe kwa vyovyote vile. Alafu tukisema hivyo anasema ati atatushika. Nimeambia Murkomen, kama unataka kushika, enda shika bibi yako, sisi hapana wanawake yako. Kweli ama uongo? Kweli ama uongo? Na kwa sababu ako na tabia ya kutumatuma polisi ati washike Kaguchia, sijui washike nani, nimemwambia akienda nyumbani aende ashike shike.
Kwa timba kali za Afrika, DURB Radio ndio mpango mzima.